Assalamu alaikum warahmatullah. Hii ni dars khas au naqra bil arabia au biswahilia. Tabaruka wa ihtirama lil Habib Abdurrahman bin Taha al-Habshi. هذا جده هو صاحب رسالة الجامعة وصاحب العينية، القصيدة العينية، وصاحب أكبر تلامذة الإمام الحداد الحمد بن زين الحبشي. كيف نقرأ حبيب؟
على لغتهم، على إن شاء الله سيحصل البركة.
بتفهم أنت. Babu yake ni ndio Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habshi. Wadhaka ibn Zaini nuru qalbi wa muqla tilka wasila, ndio mtu mmoja utajika. Na yeye ni mtu muarikh, mwanachuoni na mutawadhi jiddan. Mkipata pata faida una kitabu zake ametunga zini. Kila kitabu cha Ahmad bin Zain achapishao ni yeye. Na sisi hushindwa sana kuambata hawa watu kupata ijazati na nini. Basi kule mtu ambata watu wakatoka na faida. Mwambie mtaka ijaza, nataka dua, nataka nini. Hiyo ndio mukaddima wa kwanza. Nimeomba nikisoma kitabu chetu la kutunga Tandid al-Basair Bilal al-Ashbah wa an-Nadhair. Asl al-kitab ni kitabu cha Al-Hafidh Al-Imam Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakr As-Suyuti, Al-Imam As-Suyuti, ndio asli kitabu. Kile kitabu kina faida nyingi sana, lakini wanafunzi walikuwa hawapati. Tukaona tukhtasir, tufanye kitabu kidogo ili wanafunzi wapate faida. Kutumia hizi ni kawaida ama ashbahi na nadhair, maana kitu kifananacho na kitowezacho. Kitoweza ni kwa hiki huelekeana na hiki, ndio nadhir, hadha nadhiru hadha, maana hiki kimelekeana na hiki. Na hizi ni kawaida ambazo kwamba za fuqaha wamezikubali kwa mtu aweze kuzitumia, na kila mwanafunzi akiwa hajui hizi hawezi kutumia elimu, sababu hujui namna ya kufananisha mambo. Tapita kitabu kuanzia mwanzo, nahmaduka Allahumma ya man tanazzaha fi kamali an al-ashbah wan nadhair. Muqaddima ni yake mwenyewe Imam Suyuti. Tukushukuru Mwenyezi Mungu alotakasika na katika kamali yake na ashbah na nadhair. Wa nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka shahadatan yaluhu alaiha lil ikhlas amair. Amair jamii amara, amara ni alama. Hatafasiri zote sababu nyinyi wengi ni walimu hapa. Amair ni jamii amara. Amara ni dalala au ishara. Wa nashhadu anna sayyidina Muhammadan abduka wa rasuluka afdal man nasaltahu. Nasaltahu ja'alahu nasla, ja'alahu umemjalia ni kizazi. Nasala ni kumjalia ni kizazi. Min dhuhuri al-amathil, katika migongo. Mtu amthal, amthal ni yule bora zaidi katika wale watu. Mtu akiwa ni bora zaidi kuliko wale watu mkula nini? Amthal. Hadha amthal ni bora zaidi. Al-harair, waungwana. Sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi dhawil fadli as-sa'ir, wenye fadli yenye kuenea. Kitu sa'ir ni chenye kuenea ambacho cha tambaa. Al-mathalu sa'ir, al-fadlu sa'ir. Salatan wa salaman na'udduhuma yawm al-qiyamah min a'zami adh-dhakhair. Adh-dhakhira akiba. Swala mtume tuiandalie siku ya kiyama, iwe ndio akiba kubwa sana. Daimain ma sara al-fulk al-jari wa dara al-falak ad-dair. Al-fulk na al-falak. Fulk ni jahazi, falak ni haya mahali patembea po nyota paitwa falak. Na ilmu al-falak ni elimu ya kujua nyota zenda vipi za nini. Lakini kwa bahati mbaya Waswahili wamefanya falaki ni ule uganga kudanganya. Mtu wa falaki hoyo sio kabisa maana yake. Falaki ni elimu ya kujua hizi zitu za katika mbingu, nyota toka saa ngapi, jua toka, na ni elimu fardhu kifaya mtu kujua.
Kinyume cha falaki ya Kiswahili ile ni huwa karibia kwa ni haramu kuijua, sababu ile kudanganya watu na kuwanyang'anya watu pesa. Amma ba'du fa ilmu al-fiqh usuluhu thabita muqarrara. Ilmu al-fiqh mashina yake ni thabita muqarrara, imethubutu muqarrara. Wa furuhu nabita muharrara, yameota. Hiyo pili nabita. Waqad nawa al-fuqaha fununan wa anwaa, wameita nao mbalimbali mafani na noa. Wa kana min ajali anwahi ma'rifatu nadhair al-furu' wa ashbahiha, kujua zitowezaji furu' hii na hii ungiliana huku, hii na hii ungiliana huku na ashbahi zake. Waqad qama al-Imam Suyuti, amesimama al-Imam Suyuti rahimahullah ta'ala. Al-Imam Suyuti ni katika maimamu wakubwa, wenyewe waambia ni mujaddidul qarn al-ashir, na yeye mwenyewe alikijua kuwa ni mujaddid na ni mwanachuoni. Vitabu zake alotunga ni 500 alotunga tu, sio alosoma. Ametunga vitabu 500, 500 kitab alafa al-Imam Suyuti, na ni mtu ambaye kwamba jamaa al-ulum kulli fan tataraka ilayhi, kulli fan illa fan al-hisab. Alikuwa mwenye hapendi sana fan hisab,
له كتابين.
ولكن ما دقق في الحساب كما دقق في المسائل. بس الإمام السيوطي فاقتحم المهامها الشاقة, akasoza katika mapori yale magumu sana. Waqtanasa kulla sharida wa nada, akakiinja kila ambacho kwamba ni sharida chenye kukimbia na nada chenye tume ile hata kushikwa atakimbia. Walau annaha fi jawfi sama, hata kama iko mbinguni atakwenda kukinda. Imam Suyuti elimu hata kama iko wapi alikiinda. Aliulizwa katika hadithi, kama bahati yangu mbaya sikupata sana hadithi, nisijuazo kwa isnadi yake na upokezi yake ni 230,000 tu. Hiyo ndio bahati yake mbaya. Hawa mashekhe wetu hata hadithi 40 hawazijui. Fajazahu Allahu anna wa anil islami khaira jaza, Mungu amlipe yeye na Uislamu malipo mema. Thumma innahu jamaa min hadha an-nawi jumua, amekusanya mambo mengi. Watataba, akayandama, akayaondoleza nadhair masail usulan wa furua, masala hiyo usuli zake na furui zake. Wabtadaa muallafan, akazua bid'a. Maana bid'a ni ala ghairi mithali sabiq, kila kitu ambacho kwamba hukufanana na yote hamkula bid'a. Kitu chochote kifananacho na kingine hakiamkuli bid'a, hata zile afradi zake, hata kile majumui ni sampuli nyingine, lakini afradi zake ziko, huwa si bid'a. Kama alisema Imam Al-Ghazali, haziwezi afrad kuwa ni zina usul, majumui ikawa ni bid'a, madam afrad ni zina usul na majumui nahu yatba yakunu. Kwa sababu hiyo waratabahu tartiba munassaka, amepanga tartib munassaq, imeshikana bilitqan mahfufa, imeringizwa na itqan. Itqan ukifanya kitu ndicho kitakanacho, maana kama zatiti. Ila anna alkitaba dhakhmun, kitabu ni kinene sana. Yataadharu ala talabati zamani hifdhuhu, ni muhali, haimkiniki kwa wanafunzi wa kisasa kukihifadhi. Bal hastahdharu, hata kukumbuka masala. Wanafunzi wa kisasa hatukumbuki chochote sisi, licha kuhifadhi, hata kuyakumbuka ile masala hatuwezi. Waqta alhajati faraitu min alwajibi alayya an aktatifa, ni tondoe, nikusanye, nichune minu baadhi alfawaid alhama, baadhi ya faida muhima, wastakhrija bimadini almudhajan hafilan bilqawaid, imekusanya qawaid walmasail allati la yastaghni anha almubtadi walkamil. Mimi kusanya masala mwanafunzi atamfaa na kamili pia atamfaa. Haya masala haya wewe mwanafunzi atakufaa na mtu kamili atamfaa. Ukihifadhi masala haya utaweza kutoa fatwa yote. Waqad alhaqtu fihi ba'd tartib, nimeweka baadhi ya mpango mimi au taghyir kad arahu munasiba, maana sikifuata kile kitabu nimefanya baadhi ya tartibi na taghyir munasiba. Wallahu almuwaffiq wa hasbi wa ni'mal wakil. Kabla hapo tumependa kuleta kalamu Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu fima nahnu bisadadi, ambao kama hutukwana haya maneno yetu. Kuna barua Sayyidina Umar Ni ajabu, imekusanya hukumu zote, tumependa kuitanguliza. Kataba Sayyidina Umar radhiallahu anhu ila Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, amma ba'du fa inna al-qadha, huku kuhukumu, faridhatun muhkama, ni faridha muhkama iliyozatitiwa. Maana hukumu huwezi kuhukumu kwa kichwa chako, mimi nafikiria, mimi naona, hakuna. Ni faridha muhkama. Wa sunnatu muttabaa, ni sunna fahamu. Basi akaendelea akatuambia, idha udliya ilaika, ukietewa, fa innahu la yanfa'u takallumu bihaqqin la nafada lahu, haina faida kunena haki ikiwa la nafadha lahu, haipiti la nafadha kwa dhali. Sayyidina Umar amekupa kaida mwanachuoni yote, la yamna'anka qada'un qadaitahu rajata fihi, isikuzuilie kadhia ule hukumu, kesi ule hukumu ukairejea, fihi nafuk, ambapo pana manufaa. Kesi ukihukumu ukiona sio, rejea. Wahudita fihi lirusdika an turajia alhaq, kushika haki. Wewe mwenyewe umetoa hukumu ukaipeleleza ukaona wewe mwenyewe umekosa, isikuzuilie kusema mimi nimekosa. Na hiki ndio kitu muhali kwa wanafunzi wa kisasa. Yeye amekosa, hakuna kosaye kabisa. Wakosao kina Saidina Ali, kina Saidina Umar, kina Imam Shafi, lakini wewe hukosi kabisa. Fa inna alhaqa qadim, haki ni ya zamani. Wa murajaatu alhaqi khairu min at-tamadi fi al-batil, kurejeana na haki ni bora kuliko kunyosheleza kwa ubatilifu. Afadhali ukubali kosa lako, utapata fakhri zaidi kuliko kuendelea na ubatilifu wako na ulizengele njia sasa. Lakini hufaa. Kuna kauli Habibna Ahmad bin Hasan al-Attas alipokusalisha katika Misri, alisoma kullu dhalika kana sayi'atan inda rabbika makruha, akasoma hiyo basi. Baada yake akaambia wale ulama, akaambia sikukusudia kusoma qiraa kwa sababu inaitabiri nimekosa. Mimi nakusudia kusoma qiraa cha Asim, hii nimepitikiwa. Maana qiraa cha Asim ni kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, yeye kana kullu dhalika kana sayyi'atan, qiraa sabaia, lakini akasema sikukusudia, mimi naitabiri nikosa na fulani. Kama ni wewe, basi hiki qiraa hapa kuna wajihi fulani amesoma hivi fulani, akayeye alikubali nena, mimi sikukusudia kusoma qiraa, sababu aoneshe watu na murajaatul haq. Alfahm, alfahm, fanya bidii ufahamu, fanya bidii ufahamu. Fima yakhtaliju fi sadrika, jambo lote katika moyo wako kwanza lifahamu. Kulifahamu ni kweli vinavyonena, hii ibara yanisaidia katika maudhui haya. Usije ukasema tu basi haya ibara hii inasaidia. Ma lam yablugha, kama kitu kusikilia fil kitabi wa sunna, kama hadithi na sunna hakuna, fanya bidii fahamu yako itabikiane na kitabu na sunna. Si lazima kile kitu kiwe katika kitabu na sunna, kwa sababu Imamu na Shafi'i alinena kullu ma taqulu al-umma fa huwa sharhun lis-sunna, wanazuoni wanenalo hukeleza sunna. Wa ma taqulu sunna fa huwa sharhun lilkitab, na hadithi yote inenayo hukeleza Qur'an. Maneno ulama wote wameeleza sunna, na ni makosa kunena kama neno wale wengine. Qala Shafi'i hakadha wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ayyuhuma ahqqu bil ittiba'i. Kana Shafi'i wa an-nabiy firqatan tatabarayani. Ash-Shafi'i ma yaqulu illa ma qalahu Rasulullah abadan, wa Shafi'i yuraju al-haqq aina ma kan, kwa sababu hakuna mukabala baina Shafi'i na Rasulullah. Hii ni kupoteza watu. Arif al-amthala wal ashbah, ukipewa kitu kitole na mfano wake na chenye kufanana. Ukiambiwa kitu chote mfano wake ni kufanana nini? Thumma qis al-umur indak, kisha tuka kiasi. Kiasi hufaa ambao kitatukana na nasi, wala qiyasa ma'a an-nas, Ikiweko nasi hakuna kiasi. Faamud ila habia, kile kiasi angalia kipendekezao zaidi ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nikinena namna hii ni kweli Mungu radhi? Na mimi nikisema namna hii ni Mungu kwa radhi? Wa ashbaha bil haqi fima tara, na ifanana zaidi na haki. Hii ni barua Sayyidina Umar. Ibn Qayyim al-Jawziyya pamoja na matatizo yake ameieleza safahat nyingi katika Ilamul Muwaqqi'in. Ameeleza barua kama hii kifungu kifungu na amepiga mifano, utapata faida. Japo Ibn Qayyim muwalla bihubi Sheikhi Ibn Taymiyyah wala yahidu anhu unmula, hamkhalifu Ibn Taymiyyah kabisa kwa sababu hiyo, lakini maneno yake utapata akili. Sasa tuongee katika kitabu al-awwal fi al-qawaid al-khams allati dhakara al-ashab anna jamia masail fiqh tarji'u ilayha. Kuna kaida tano, fiqhi yote ni hayo masala matano. Fiqhi yote usamazo vitabu zikubwa zikubwa, al-Hawi nini, usishutuke, Nihayatul Matlabi ni khamsu qawaid bas. Kaida ya kwanza al-umuru bimaqasidiha, ndio kwanza mambo angalia maksudi yake, kila jambo tangalia maksudi yake nini. Al-aslu fi hadhihi al-qaida qawluhu alayhi salam innama al-a'malu binniyat. Hii ndio imetoka kaida hiyo, na hii ndio thuluth al-islam au rubu al-islam. Innama al-a'malu binniyat kama aliotaja ulama ni thuluth al-islam, na madaru al-hadith zote ni hapo. Ittafaqa al-Imam ash-Shafi'i wal-Imam Ahmad wa ghayruhuma ala annahu thuluth al-ilm. Thuluth al-ilm ni hiyo innama al-a'malu binniyat. وقال الشافعي رحمه الله تعالى حديث النية يدخل في 70 بابا. Hadithi ya nia hungia kama masala 70. Kwa nini kutia nia? Iko sababu 70 za kutia nia. Atakueleza baadhi yake. Kubwa katika sababu yake atakueleza hapa. Walmaqsud al-ahamu minha, maqsud muhimu zaidi, tamyizu al-ibadati min al-adat. Nia, kitu kifanya bila nia huwa ni ada, kitu kitia nia huwa ni ibada. Hata kula, lakini idha nawa bi aqli alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa. Kulala, naumul alimi khairun min ibadati aljahil. Mwanachuoni akilala hupata thawabu zaidi kuliko mjinga akifanya ibada. Mwanachuoni amelala, we mjinga hufanya ibada, yeye amekushinda, hupata thawabu zaidi kuliko yule ulifanya ibada, kwa sababu ajua zile nia. Watamizu rutab ibadat, na kupambanua daraja za ibada. Wale kwamba swala haina haja ya nia, itapambanukana vipi? Hii ni ya dhuhuri, hii ni alasiri, hii ni sunna, hii ni nafila, hii ni muakada, hii ni ghairu muakada, hii ni somo ya sunna. Huwezi kupambanua ile kwa nia tu. Baadhi min baadhi, utajua baadhi ya ibada kalwudhui, kama udhu, kuna sunnatul wudhui, kuna fardhul wudhui, wal ghusl, na kuoga kuna al-ghusl al-fardh na al-ghusl al-masnun, yataraddadu baina tanzif wa tabarrud. Waweza kuwa pia kuinadhifisha na kutaka kupata mwili baridi tu, na kuna ibada. Wakalimsaka ni mftirati, kama ukitofunga, ukitokula kitu mchana Ramadhani, huyu umefunga, hukula tu basi mwenyewe kupenda kula, kwa sababu haiwi. Waljulus fi almajlis, na uketi fi almasjid, kama msikiti, law jalasa fi almasjid huna thawabu, lakini ukatia nia ya niatul i'tikaf dakika 5 utapata thawabu, na ukakaa siku 5 msikitini huna thawabu. Tofauti nia tu. Wa yushtaratu at-ta'yin fiha, katika sharti ya nia ni ta'yin. Adh-dhuhr, al-asr, Ramadhan, uziayini fiha. Fima yaltabisu, kaya kudanganyika, duna ghairi, isidanganyika, haina haja ta'yin, haina haja kunena nawaitu soma fardh Ramadhan. Ramadhani la yakunu illa fardh, huwezi kufunga sunna Ramadhani kabisa, ni muhali Ramadhani kufunga sunna. Haina haja kuna nawaitu soma fardh Ramadhani, ile ni sunna tu nene.
Nawaitu soma Ramadhani basi, nawaitu soma ghadin tosha basi, madamu Ramadhani toka ni faradhi tu. Leo kana nawaitu soma ghadin basi, haina haja kuna fardhan alayya, ile ni sunna. Wa yushtaratu litaarudhi, kutaaradhi lilfardhia, kihipa kupambana ute faradhi, fardha dhuhuri au sunnata dhuhuri, fardha almaghribi sunnata almaghribi. Wa tushtaratu niyatul adai wal qadha, pia ipambanwe ni ada na qadha, adaan qadha, kwa wakati wake kulipa. Wala sahu la tushtaratu, hii adai na qadha si lazima, madamu wakati huko huo ni adai tu, madamu wakati hakuna ni qadha tu, haina haja nia. Ukisali dhuhuri sasa ni qadha tu, haina haja nia. Ukisali alasri sasa ni adai, haina haja nia. Na leo kama ukadanganyika haishai athiri. Wewe katika al-asri fasallaita al-asr kama sasa kama alana, ukana na watu salat al-asri qadaan, la yakunu qadha, itakuwa ni ada madamu wakati ni wal asri. Ukasali dhuhuri sasa wakati al-asr kana na watu salat fardhu dhuhuri adaan, hayo ni ada, itakuwa ni qadha, haibatiliki sala kwa sababu hii sharti ya adai na qadha haina nguvu. Wa yushtaratu ikhlas niyya, kitu muhimu ni ikhlas niyya, lile ulifanyalo ni ile kweli. Wa min thamma lam yuqbal an-niyaba, amepungua kitu fil ibadat, lam yuqbal an-niyaba fi al-ibadat, katika ibada albadania, alibadat illa alhajj bas. Alhajj yaweza kubali niaba, lakini alibadat albadania, sala huwezi kumsalia mtu, lakini haji yaweza kumhijia mtu. Wakati nia awal ibadati, mwanzo wa nia ni mwanzo wa ibada, wakati wake. Wa nahwu ya wa kharaja an dhalika sawm, sawm haitaki awal wakati, fajuwiza, ikajuzisha takdimu niyatihi ala awal alwaqt. Saumu ni baada ghurubi shams, baada hata kama hujakula kitu waweza kunulia kufunga kesho pale kadhina magharibi, Allahu akbar Allahu akbar, waweza kuna nawaitu soma ghadin kabla ya kula, si lazima ule kisha utie nia. Wa mahalluha alqalb, mahali pa nia ni moyo, ndani ya moyo wako ile nia iko. Wala yakfi talaffudhu billisan, haitoshi kutamka kwa ulimi, siku haifai. Takatuelewe sana ibara, haitoshi kutamka kwa ulimi. Ama kutamka kwa ulimi imesuniwa, kwa sababu kama alivyosema Sheikh al-Madhhab Abu Ishaq Ash-Shirazi, kwa sababu yundabu nutqu nia ni sunna tamkia nia, kwa sababu kutamkia li'annahu yusaidu lisanu alqalba, ulimi usaidia moyo. Kwa sababu ulama Shafi'i wakubwa kubwa wamenena talaffudhu biha sunna, sio kama wengine kwa kwambia watu wanatamkania, haikutaja ile kitabu kidogo tu katika Safina, si Safina tu, katika Muhadhab imetajwa, katika Majmuu imetajwa, katika vitabu hizi dogo zetu Shafatul Muini wapi, ulama wametaja wengi ni sunna. Tofauti ni ibara ule na talaffudhu biha sunna, wale sema wayundabu al-lafdhu bin-niyya bas. Walau ishtaratu ma'a al-qalbi atalaffudhu, kwa moyoni si lazima kutamka. Leo kati ya nia moyoni bila kutamka, swala yako sahihi ndani ya moyo wako. Walau ikhtalafa al-lisanu wal-qalbu, ulimi umenena lingine, moyoni umenena lingine, falibratu bima fi alqalbi, itazingatia moyoni. Ulimi wako al-lisan qal usalli fardhu adh-dhuhr arba rakat, wal-qalb qala usalli fardhu al-asr arba rakat, itazingatia qalbi, haizingatia ya lisani. Ulimi umetamka dhuhuri, lisani qalbi umetamka nini? Al-asri. Wal-aktharu anna an-niyata ruknun fil ibadat, nia ni rukni katika ibada zote. Abi Hanifa kwamba nia ni rukni katika ibada ambayo kwamba haifanyiki ila kwa nia, kama tayammum. Wudhu si lazima, wala yushtaratu nia fi wudhu wa yushtaratu fi tayammum, na hii ni jitihada, lianna dakhilu ibadat.
Ni yangie kwa ibada. Wa shurutu nia, sharti mwenye kutia nia. Alislam, kwanza ni Muislamu. Watamiz, au ni mumayyiz. Mumayyiza kama si mumayyiz haisini yake. Wal ilmu bil manwi, kile lokinuilia ni kitu gani? Wala yati bi munafin, kisha sifanye kitu cha kuharibu ile nia. Ukafanya kitu cha kuharibu nia, umetia nia kisha ukafanya kitu, ile nia yako haribika. Wa min almunafi adamu alqudrati ala almanwi, lile uliyalo huwezi, nia yako hisi, huna chochote, huwezi kwenda Maka, huna kipando, huna ukanulia na waitul hajja, hakuna maana. Au kanulia hija siku hizi, haina maana. Fungo sita ukanulia na waitul hajja, hakuna maana. Wa taraddud, na ibada ukifanya taraddud hubatilika. Swala yako kana mimi ikate si ikate, swala yako imeshokatika pale pale. Fulani akitokea swala nitavunda, imevunjika pale pale. Sio pale akitokea fulani, hata kuna jambo la muhali, nyota ikianguka swala yangu nitaivunja, swala yako ivunjika pale pale, hata kama jambo ni muhali. Wa adamu aljazmi fiha, katika kutangua nia ni kukosekana jazmi fiha. Nia taka jazmi, nafanya sio nitafanya. Matatizo yanapatikana wengi wakioza banati huweza kwa fi'l mudhari, yaqiduna nikaha ala alfi'l mudhari wa hadha la yasih. Aluqud zote yataka bisighati almadhi, uqud zote bi'tuka, zawajtuka, nawaitu usalli, yataka kwa sababu nia yataka hiyo. Ukinulia abiuka au unkihuka, asihi takafilu mudhari.
سيدي هنا لا يأتي بمنافي أيضا، لو كان ينوي طهارة الصلاة وهو يتريح ريح، أتى بمنافي لا تصح هذه.
Naam,
نويت طهارة الصلاة وهو يفسي،
idha fasaha bas batalat salah.
لا هو في الطهارة نويت طهارة الصلاة والحال أنه يفسي، هذا منافي لا يصح النية.
La munafi. Naam, naam, sawa. Alqaidatu thania kama ndio maraji ya usul fiqh, alyaqinu la yuzalu bishak, kitu na yaqini hakiondolewi kwa shaka. Min qawluhum al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, lile lilio libaki vile vile lilio. Wewe wakumbuka umetawadha ukafanya shaka, lakini udhu umetanguka, haukutanguka. Wakumbuka kwa huna udhu ukafanya shaka, nimetawadha, hukutawadha. Lile ambalo kwamba mwenye yakini ndio litakalo kuendelea. Bakao makana, madamu una udhu una udhu wetu, madamu una hadathi una hadathi, hata ukafanya shaka, hata pengine utakuwa umeswali fakhuyila ilayhi, kamwilia mawazo annahu dharat swala yako sahihi. Fa inna shaytana yanfakhu fi duburi ahadikum, shaytani jukuvuzia hasa, ukasikia kama kumetoka kitu kule, kumbe hakutoka chochote. Madamu haikutoka hasa, basi swala yako ntimamu, mpaka uwe na yakini kumetoka kitu, kumetoka riahi, ila an yajida rihan, mpaka pate harufu asikia, au sautan, usikie sauti hasa, ila an yajida sautan au yasma sautan au yajida rihan, upate hiyo. Wa min dhalika adamu naqdhi bimasi alkhuntha. Khuntha ukimdara udhu wako hutanguki. Khuntha ni mwenye tupu mbili, ya kiume na ya kike, au una tupu haifanani yoyote, haifanani ya kiume wala ya kike. Na wako makhuntha karibuni kulipatikana bwana mmoja akaolewa akapata watoto wawili, kisha ile tupu yake kike akazibika ikasimama ya kiume, akaoa akapata watoto wawili.
Wawili kwa humuita mama, wawili humuita baba. Wahid kanat imraa fatazawajat waanjabat waladain thumma انسدت وقام آلة الذكران فتزوج وأنجب ولدين، فاثنين يسمونها أم واثنين يسمونها. هذا قصة واقعة. Au lamsuhu, ukamgusa, masi na lamsi, au jimaahu, basi ajabu zaidi, hata ukamuundama khuntha si lazima kuoga. Hata ukamuundama khuntha kwa tupu ya mbele, kwa nyuma ni lazima uoge. Maana ya nyuma ni tupu tu, haina mushkili, ya kiume na kike. Lakini ukamuundama kwa tupu ya mbele khuntha, si lazima kuoga. Wa mithalu alqaida man shakka hal faala shay'an au la, mimefanya mimeswali ala siri sikuswali, fal aslu annahu lam yafal, hakuswali basi. Ikiwa swala mbili, nimefanya sikufanya, hukufanya. Idh al-aslu adam, asli nikosekana, hujafanya mpaka ufanye. Nawa amenuilia, thumma shakka, kagera shaka tu, hal tala al-fajru am la, mimi nuilia alfajiri imetoka au bado, au ameundama au jamaa, kimaliza alfajiri imetoka haikutoka, kimaliza jimaa hiyo ukafikiria hiyo saha, somo yako tasih bila khilaf, madamu umefanya shaka tu. Lakini ukiwa na yakini hata ukaidanganiza. Sheikh Nasruddin taakhara fi alqiyam fi Ramadan lisahur, toto Kiarabu kusikia, falamma qam qamat الزوجة فقال يا رجل الوقت ضاع، قم وتسحر وانظر هل طلع الفجر. قال لا، أسمع الأذان من بعيد، نقدر أن نأكل الأذان هذا من بعيد حتى إذا جاء هنا يكون قد انتهينا. Nasikia adhani iko mbali kwa sababu tuweza kuendelea kula. Wal aslu bara'atu dhimma, asli ni kwa hudaiwi kitu. Nakala almudda alayhi, mwenye kushtakiwa ameiza anil yamini, kula yamini. Nakala huyo kwa yamini tu, amegoma hata kula yamini. Mtu ameshtakiwa, ule mudda alayhi ndio hapo yamini. Mudai mwenye kushtaki, albayinatu ala almudai walyaminu ala almudda alayhi. Wewe mwenye kushtaki ndio toa mashahidi. Huna mashahidi, huyu mudda alayhi itakula nini? Yamini. Sasa huyu mudda alayhi kana na yamini sili, mimi sikufanya jambo na yamini sili, itakuwa nini? La yuqdha mujarrad nukuli, hawezi kuhukumiwa kwa kuwa hakula yamini mpaka aambiwe ukitokola yamini takuhukumu, au le mudai anene basi hukumu. Lianna al-asla bara'atu dhimmati, asli dhima yake imeepukana. Bal turathu al-yamin ala al-mudda'i, yamini hurejezwa kwa yule mudai. Wewe umeshtakiwa, mimi sikufanya jambo hili, kula yamini, mimi yamini sili, sitakula yamini, sikufanya na yamini sili, megoma mimi, hahukumiwi. Atambole mudai kula yamini wewe ulishtaki, akila yamini mwenye kushtaki, wallahi huyo amefanya, basi wewe utahukumiwa kwa sababu umekataa kula yamini. Na yule mwenye mudai akikataa, watatolewa wote wawili ndani zenu. Qala al-Imam ash-Shafi'i radhiyallahu anhu, wa aslu ma aqulu min hadha anni ulzimu an-nas abadan bil yaqin. Ukitaka shakani wewe shika yaqini tu basi. Umeswali raka ukana shaka, athalithatu am rabia, itakuwa thalithatu mujarrab. Magharibi imeingia haikuingia, huwa haikuingia. Alfajiri imetoka haikutoka, huwa haikutoka. Ndio kaida. Wala waatraha anhum shak, na shaka naondolea watu, sitaki mtu ashike shaka.
Wala astamilu alaihim alaghlab, huwezi kuna alaghlab, aghlabu mi aghlabu sahizi wa wakati huko hakuna aghlab, yaqini. Mimi aghlabu huamka kabla alfajiri, yatakuwa ina yaqini umeamka kabla alfajiri. Mimi aghlabu huwa nimeswali alasri, itakuwa ina yaqini umeswali alasri. Waqala aidan inma thabata bilyaqin la yartafiu illa bilyaqin, kila thubutu kwa yaqini hakiondoki ila kwa yaqini. Shakka shaka, hal talaqa wahidatan, ameata talaka moja au akthara au zaidi ya moja, bana ala alaqali utashika chini kabisa. Mimi hata moja mbili ni moja, mata moja au mbili au tatu ni moja, aqal. Wa min al qaida al-asl al-adam, asili hakuna, hakuna ndio kaida. Kakoli amili qiradh, mwenye kufanya mali ya utoto, mwenye kufanya biashara kwa kuganyana robo na nusu, hamkula mali ya utoto. Mali ya utoto ni kumpa mtu pesa ukafanya biashara, faida robo yako robo tatu zangu, au nusu yako nusu yangu. Ule mwenye kufanya biashara akana lam arbah, sikupata faida mimi, nimekwenda sikupata faida, mia zako nimekurejezea hizi. Atasikizwa tu, bwana umezipiga wewe senti. Ama sala mengine, lakini ule lam arbah ndio atasikizwa. Wa hakadha. Wal aslu fi kulli hadith, hii kaida nyingine itamsaidia mtu mwanafunzi, kila jambo lenye kupatikana takdiru bi aqrabi zamani, utakadiri zamani za karibu zaidi. Umeinuka kitandani kwako, umeona paku la manii na ulalao ni peke yako, utakadiri lini nilala karibu. Mimi nimelala kabla alfajiri na nimelala baada alfajiri, itakuwa baada alfajiri, itakuwa sala ya alfajiri sawa sawa. Umeelewa? Umeinuka kitandani umeona pako la manii, umekuwa shaka, hadha almani min qabla alfajiri au baada alfajiri? Maana numta kabla alfajiri wa numta baada alfajiri, utaangalia aqrab zaman itakuwa ni baada alfajiri. Utaoga, utaswali mbele. Kitanda walalia nyaka nyingi, ukaenda safari, ukarudi, ukaja ukalala tu, ukiamka umeona manii, yatakuwa ni pale pale, si pale nyuma. Lakini nimelalia siku nyingi na sasa sikumbuki manii, itakuwa pale pale akrab zamani. Kama ntawadha, mfano kama mtu atawadha mimbiri kisimani, ayaman, siku nyingi, siku tatu nne hutawadha kisimani, wasalla akasali, thumma wajada fiha fara, muda mkuta panya ndani ya kisima, lam yalzamhu qada'u, hana haja kulipa swala ile. Siku nyingi utaka uchota maji kisimani ukatawadhia wewe. Siku moja ukichota umechota nini? Panya. Itakuwa ni ameingia sasa hivi, sio zile swala zingine itakuwa umeswali asubuhi, umeswali dhuhuri, umeswali alasri. Ukija kuswali alasiri kuchota maji una panya, itakuwa ni ameingia hivi sasa. Illa ma tuyqina, ila ambako ameyakinishwa, au illa ma tayaqana yeye binafsi, bina al-ma'lum annahu sallahu bin najasa, amesali kwa najisi. Kaida ya kuondosha mzozo wafanya ufujo. Wa min al-asl fi al-ashya ila ibaha, chochote chafaa, hata adula dalili ala tahrimi, kuharimishwa ndio taka dalili yoyote. Akwambia jambo lolote halifai, asili hiyo lolote lafaa, mpaka toe dalili kwa haifai. Wewe umenalafaa ndio mwenye dalili. Ule kwambia halifai kwa dalili gani? Bi ayi dalilin? Masala yote lafaa halifai, au almunkir yahtaji ila dalil walmuthbit la yahtaji ila dalil. Wa inda Abi Hanifa, kwa Abi Hanifa alaslu fiha tahrim, chochote hakifai hata yadula dalilu ala alibaha, mpaka utoe dalili alifaa vipi. Wal aslu fi al-abdha'i at-tahrim, katika masala ya tupu ni uharamu. Huyu afanana na binti yangu na afanana mwanamke ajnabi, ni binti yako. Afanana binti yangu na afanana na ajnabi, atakuwa binti yako tu.
Sababu ni abdha, budhi yataka tashdid zaidi. Fa idha taqabala fi almar'ati, ikiwekwa kwa mwanamke hilun wa hurma, uhalali na uharamu, nafaa kumuoa sifai, ghulibat alhurma, uharamu ndio yenye nguvu, ni haramu. Huyu nafaa kumuoa sifai, hufai. Huyu jamaa yangu si jamaa yangu, ni jamaa yako katika kuoa. Katika kurithi ni jamaa yangu si jamaa yako, si jamaa yako, hakurithi. Katika kurithi kinyume. Kahadhi almar'atu ajnabiyatun am mahrama, huyu mwanamke ni ajnabi ni mahrama, fa ajnabia. Ikiwa msala bila sababu umekwenda mahala, huyu mwanamke ni ajnabi au ni mahrama, fa ajnabia, basi ni ajnabi, kumota mo illa nisau mahsurat, pale ndio utaka ihtiyat. Lakini nisau albalad, jaa walidi watazawaja fi hadhihi albalda wala arifu ukhti, utaoa wewe mpaka ubakie labda hapa sasa ya usiotawata kuoa kwa Mambrui mzima, kwa sababu babako alizaa mtoto Mambrui ni hajulikani. Utaoa mpaka ubakisha sasa, huyu aweza kuwa ndugu yangu, dadangu. Wal aslu fil kalami al haqiqa, maneno hutumia hakika. Kama waqafa ala auladi, mtume wa waqfu, waqfun ala auladi la yadkhulu fihi waladul walad, mjukuu hangii madamu watoto wako. Waqaftu hadha albayt ala auladi, ni auladi tu, auladi auladi hawangii mpaka anene ala auladi wa auladi auladi, akina kwa wao hushirikiana, auladi wa auladi auladi yatasharakuna, akina kwa fai wapana taaqib, auladi fa auladi wa auladi, akina kwa thumma mpaka wamalizike wote wale wazee. Waqaftu hadha ala auladi thumma ala auladihim. Qala Ibn Salah, imamu mkubwa sana, shekhe lake al-Imam an-Nawawi, idha taarada aslani au aslun wa dhahir, asili ni nini, dhahiri ni nini, wajaba an-nadhar, takuangalia fi tarjihi. Dhahiri ili jambo ni hili, lakini asili ni hii. Hapo utapeleleza limelekea zaidi kuwa ni asili au ni dhahiri. Kama fi taarud dalili, kama kwa dalili mbili utaangalia kwa mujibu hadithi hii ili jambo lafaa, kwa mujibu hadithi hii jambo hili halifai. Hapo atakaotumia na busara yako, lakini itamkinika. Wayuabaru an asli bil istishab, istishab al asl, kuendelea vile ulivyo. Kaida, mtu kuletea chakula dhuhuri siku zote fulani kakuwekea mezani ukaja ukala, umetoka siku hiyo ukija chakula kiko tayari, mchako tu, maana utakale asili huletewa siku zote chakula. Hakuna kuletea chakula hata siku moja. Mtu umekiweka tu mezani, si chako, sababu hana kaida kuletea chakula mpaka kwambie. Mpaka sanga almashaqqat tajlibu taysir, kaida nyingine ni hiyo. Mpaka iko uzito na upesi utakuja. Lolote lenye uzito katika sharia huja, penye mashaka pana taysir. Qala ulama yatakharaju ala hadhihi alqaida jamiu rukhas shari, sharia ina rukhsa nyingi, basi jamiu rukhas shari wa takhfifatuhu, sharia zina takhfifat, hili jambo takhfifi yake ni wa asbabu takhfifi, sababu jambo kufanya khafifi fil ibadati wa ghairi saba, sababu jambo kupungua spidi yake ni mambo saba. Asafar, kwanza safari, asafirio hupungukiwa na swala kama ni kasri, na somu kauna khiari kufunga na kula, lakini masafatul qasri. Wal maradh, na maradhi waweza kupungukia, si lazima kutawadha, waweza kutayamamu, si lazima kusimama, waweza kukaa. Walikrahu, na kutendeshwa nguvu, lazima ufanye. Ukifanya kwa lazima huna madhambi.
Mkusimamia jabari, lazima ule Ramadhani au nitakuwa. Ukinuka kusali nitakupiga. Basi ukiacha hupati makosa. Wanisian, na kusahau. Ukisahau hakika huna madhambi. Umesahau hukuswali kabisa. Ukikumbuka wakati umetoka huna madhambi. Waljahl, na hujui kabisa. Lakini jahili yagawanyika zigawanywa. Kuna aljahlu anta fi biladi ulama, ilahi samehewe. Kuna jahili fi badia, na wewe hujui kabisa, karibu adi bil Islam, utasamehewa. Hawezi kutukulia hatua mtu wa badia wa karibu ahadi bil Islam fi biladi ambapo kwamba hakuna ulama, mambo mengi atasamehewa. Wal usri, kutomkinika. Kuna arba rijal sallu, الإمام أخطأ في الفاتحة خطأ فاحشة داخل الصلاة، فقال الثاني أخطأت في الفاتحة، فقال الثالث وأنت تكلمت في الصلاة، وقال الرابع أما أنا فساكت. بس ndio hiyo. Au umumu balwa, au jambo limeenea, ni mtihani umeenea. Mathala una salisul bawl, salisul madhi, daiman utasamehewa uswali, hata ndani ya swali ikatoka utasamehewa, lakini huwezi kutawadha hata yadkhula alwaqt. La tatawadha hata yadkhula alwaqt. Salisul bawli, salisul madhi, salisul rih, kutoka na riahi mara kwa mara. Wasabu an-naqs, kupungua, kitu kipungua ndio sababu. Qala Sheikh Izzuddin bin Salam sultan ulama, huyu ni mtu mkubwa sana. Takhfifatu shari sita, sharia imekukhafifishia kwa njia sita. Takhfifu isqati, kuna njia imekuondolea kabisa. Ka isqati aljuma, musafir hana juma, lakini musafir hana juma ni sharuti atoke mahala kabla alfajri. Na hapa ndio watu wengi kusema umeondoka baada alfajri, hufai kusafiri mpaka uhakikishe nitapata juma mahala kadhaa. Mimi nikiondoka saa hii naweza kuwa hijuma. Mimi nitaondoka Mambrui saa hii naweza kuwa hijuma tu Mombasa, au naweza kuwa hijuma Lamu. Mimi nikiondoka Singida saa hii naweza kuwa hijuma Dodoma. Mimi nikiondoka Kakamega saa hii naweza kuwa hijuma Nakuru. Ruhusa pale, hakuna ajali, utasamehewa. Wewe umeondoka saa 12, kaida saa 12, mimi saa 4 5 nitakuwa Nakuru, tawa hijuma, ondoka. Lakini katikati barabarani kumetokea ajali, mapanchari au gari nini, umefika saa 8 kule, huna madhambi kabisa. Na ukiona shaka utakaondoka kabla alfajiri, mahali pote kuondoka kabla alfajiri waweza kuata hasa juma. Mathala wewe ni qatil albalad, watakusafiri, ondoka kubela aljuma, kubela alfajiri basi. Mathala Mambrui hapo ondoka saa 10:30 wewe. Ukiondoka saa 10:30 basi usiswali juma, hata usiswali hasa. Lakini ukiondoka kukimbia juma basi utapata madhambi zaidi. Mimi naondoka kwa sababu kukimbia juma. Wal jihad, na kupomoka jihad bila adhari, kwa udhuru. Jihadi yaweza kupomoka. Adhari juma ni nyingi sana. Kuna adhari juma kadha kadha na adhari jihad. Ama udhuru kubandika haifai. Wa takhfif takhsis, na kuna takhfif ya kupunguza. Kalqasri, swala umewekewa raka 4 uswali 2. Na kasri haifai ila sala ya raka 4. Usiende kufanya kasri katika magharibi. Kasri ni lazima kullu sala yenye 4 rakaat. Magharibi haina kasri wala alfajiri kabisa. Alfajiri haina takdimi wala taakhiri kabisa. Yeye takdimi na taakhiri ni swala mbili tu basi, adhuhuri pamoja na asri takdiman wa taakhiran, na magharibi pamoja na ishai takdiman wa taakhira basi. Magharibi Al-asr na maghribi hakuna, usifanye jamu taakhiri au takdimi baina al-asri wal maghribi, hakuna, au baina al-isha wal fajr kufanya jamu takdimi na taakhiri, ni swala mbili tu basi. Wa takhfifu ibdal alwudhu, kubadilisha udhu wal ghusl bitayammum. Huna maji utatayammam, ukiwa ni udhu, ikiwa ni janaba. Janaba utatawadha, utatayammam jungo zili tu tayammum, alwajhu wal kaffain basi, uso vitanga viwili basi. Hata kama una janaba na utaswali, na kama mahala haimkiniki kupata maji, huna haja tena ya kutawadha wala kuoga. Ikiamkinika kupata maji ndani ya mji au ni kwa ajili ya baridi tu, utaswali ihtiraman lilwaqti, kisha utalipa. Na ya tayammum bidharbatain basi, darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadain basi. Hakuna kutayammum mara tatu, wala hakuna tathlith, wala yusallu tathlith, kufanya mara tatu. Na ulama wenyewe kwambia ukitaka kutayammum utapiga kwanza nazul khatam, lazima utoe pete, utoe saa katika tayammum. Katika udhu si lazima, katika tayammum utoe pete, utoe saa, kusiwe na aibu yote, kisha upige mara moja na mikono upambanue, upige pap katika mtanga, lahu ghubar, upitishe katika uso khutut, sio upatishe hivi, ufanye hivi, upitishe khutut, upige mara ya pili, kisha uweke hivi katika vidole, moja, mbili, tatu, nne, ushuke hivi, ushuke kwa vidole mpaka hapo, ugeuze hivi, hapa siguse, uje zako mpaka hapa, ugeuze hapa, uje zako ifikie hapa, kisha mkono huu ufanye hivi hivi, utoke huku hapa siguse, simame mpaka kufika hapa ndo ugeuze, ushuke, ikifika hapa ugeuze huko, ije hapa, basi imekwisha. Tena wayukhaffifa alghubar, usiende kusanya vumbi ukalitia, ni kupiga tu pap, kisha ukhafifisha, fanya hivi, kisha hiyo ndio tayammum. Watu wengi hawajui kutayammum kwa sababu wana tayammum ni ukifanya namna hii tayammum yake si pap akaifaa, imekwisha. Hii huku tafanya nini tena? Haikusii tayammum mpaka hivi ishuke, ije hivi, ije hivi, hiki kisiguse, ije hivi, na huku ndio utakuwa tayammum. Ukitofanya namna hivyo, ile tayammum yako isihi, imekatika ndiani. Basi watakhfifu takdim, jamu takdim na taakhir kaljami, tumeweka nafasi jamu takdimi na jamu taakhiri kwa safar ambayo kwamba juzuu kasri. Ulama wetu wa Shafiia baada ya bahthi tawili, amena safari yoyote ambayo kwamba ogopa swala takosa, wengine kwamba baridi moja basi, baridi umekuwa na mahala, lakini kwa sharuti ambayo kwamba utakosa ile swala. Mathala tatu kuondoka hapa kwenda Watamu, au kuondoka hapa kwenda safari kidogo. Ukiogopa toka kuondoka Mumias kwenda Kakamega, unaweza kufanya kitu tayamume kwa sababu ya kusaidia. Ikiwa kuna dharura, umeondoka Masange mpaka kwenda Babati, ikiwa maana ukiogopa utakosa wakati wa swala, waweza kufanya jamu takdim. Na kwa dharura, jamaa Rasul fil Madina alfajami Mtume sallam bila maradhin wala matar, hakuna mvua, kuna siku moja alifanya jami tu kafanya, ikionekana. Akauliza Ibn Abbas, limadha? Qala arada an la yuharrija ummata. Ikiwa pana tahrij, mathala wajenga nyumba, mafundi atakuwasimamia, nikiondoka kwenda kuswali wataniharibia kazi yangu, watachanganya mchanga mwingi, wataiba simiti. Basi pale adhuhuri waweza kuswali jamu takdimi, adhuhuri na alasiri. Kuna wageni lazima niwaandae mimi, na nikiandaa sitopata kuswali magharibi, waweza kufanya jamu taakhiri kwa ajili ya kuandaa, kama kufanya Imam al-Haddad akalimisha watu nyumbani kwake siku ya wageni wengi, waakhirishe magharibi mpaka isha. Lakini kufanya jamu talau basi mimi nitakufanya jamu takdimi siku zote, au kwa nafanya mashia na wale khawariji kwa swala zote fanya takdimi tu, hakuna. Ni mpaka paiko haraj, rafu haraj, nikitofanya kutakuwa hili. Mimi nataka kuondoka na niko mjini, Nikiswali hapa mjini sitakuwa sina hamu mpaka mfike Nairobi. Lakini nikichelewesha waweza kuingia wakati na mimi sipate nafasi ya kuswali. Waweza kuswali. Wewe umeondoka nyumbani kwenu, mathalan umeondoka Nairobi utakuja Umrui. Wakati tayari gari bado. Pale pale waweza kufanya jamu takdim. Kisha wakati kuingia mbali mbali, au kwa Dodoma atakuwa Dar es Salaam. Wakati tayari gari bado, swali jamu takdim. Ama mgeni hana sharuti, takdim na taakhir takala maslaha yake. Wa takdimu zakati ala alhawl, na kutanguliza zaka mwaka mzima. Waweza kutanguliza zaka mwaka mzima. Bwana nakupa zaka za mwaka hunu na mwakani. Hata haulaini pia Mtume ameruhusu utoe zaka za haulaini, lakini kwa sharuti kilo zidi, kisha ukitolee baada ya haulaini. Mathala umetolea zaka za 100,000, baada ya hauli utafanya hesabu, ikiwa pesa zako imekuwa 120,000, utatolea zaka zile 20,000 tu, 20,000. Ile 100,000 imekusha kunywa. Na hii ndio matatizo yapata matajiri, yukhrijuna zakata fi Ramadhan, kana Ramadhana shahru zaka. Na hii mushkili, zaka ni wakati wa haul, intihaul haul, ikiwa ni Jumada, ikiwa ni Rabii, ikiwa ni Safar, hakuna Ramadhani. Ni maslaha kuweka Ramadhani, lakini mwenye kuweka Ramadhani ajue ameongeza, amepunguza. Kuongeza pale na madhambi. Wewe umemiliki fungo 8, ikapita Ramadhani hadi mpaka Ramadhani nyingine, utapata madhambi ya miezi mitatu. Kupunguza, umemiliki fungo 8, Ramadhani utatoa zaka. Ikija mfungo 8 utafanya tena hisabu, kumeongezeka nini? Pale nilipotoa zaka Ramadhani nilikuwa na 30,000. Sasa ilipofika mfungo 8 nimekuwa na 60,000. Utatolea zaka 30,000, hutotolea 60. Mimi pale Ramadhani nilikuwa na mbuzi 40. Sasa nina mbuzi 80. Hutoi zaka sababu hatimia bado kiwango cha pili. Na ingawa umemiliki 40 wengine, umetolea Ramadhani mbuzi 40 watolea zaka. Ikifika ile mfungo 8 una 80, huwatolei. Mmetangamanisha khilta kabisa, mbuzi wako 40 na mbuzi wa ule 40, mtoto mbuzi mmoja. Mkigawanya mtoto wa mbuzi wawili. Mkigawanya mtoto wa mbuzi wawili. Mkimetangamanisha mara na maslahi na maraha moja, mtoto moja. Haya ndio mambo yatakayojulikana sana. Wa takhfifu ta'khir, pia kuna takhfif ta'khir kajami jami ta'khir aidan. Ule mmoja katika mughafalila, عندنا مغفل قال الجمع أربعة أقسام: جمع تقديم، جمع تأخير، جمع توجيه، جمع تتريك. كيف؟ قال جمع توجيه تصلي حيثما وسع لك الوقت، لا تراعي الوقت، إذا وسع لك الوقت تصلي، هذا جمع توجيه. جمع تتريك أن لا تصلي أبدا، فهذا جمع تتريك. Hakuna jamu ni mbili, takdimi na taakhir, hakuna jamu tawjihi wala tatrik. Wa taakhir Ramadhan, na kuchelewesha Ramadhani lilmaridhi, kwa mgonjwa, walmusafir. Lakini Ramadhani ujue kufunga na watu ndio utafunga, peke yako utachoka. Wa takhfifu tarkhis, kuna takhfif umeruhusiwa, kasalati almustajmiri, kama kuswali alotamba kwa mawe. Mustajmiri ni alotamba kwa mawe. Mabaka najwi, na pengine harufu ya choo ikaliko, jiwe halikomoi ile najisi, jiwe inapangusa najisi. Na kutamba kwa jiwe, watu wengi ukosea. Jiwe ulotambia upande ule kipembe kile kimekuwa najisi, ukitaka mpaka ute kipembe kingine utambie. Mathalan umetambia kwa kipembe cha juu, huku chini vipembe viwili itakuwa ni tahara. Kile kipembe cha juu ulotambia kigusa tena pale katika tupu, hufai mpaka upate maji. Umeruhusiwa istinja, hukuruhusiwa izalatu najasa. Sijui umeelewa. Umetamba kwa jiwe, umemaliza kutamba, umeshika pembe nyingine utakutambia, inafaa, itakuwa mara pili. Lakini katika kushika ile pembe ya kwanza imekugusa mpaka upate maji, mpaka ufanye bidii ile pembe ya kwanza Isikuguse kwenye tupu, ikuguse kwenye mkono mpaka uoshe mkono. Na unaweza katika sharia kukojoa kisha ukatawadha kisha ukatamba, lakini ukigusa tupu udhu utataguka.